Nikawa niko na matumaini kusema kama wakati wanafanya rapport yao ni sheti mwanabunge tayari eko na habari ni kuona kama ni nini nao huko nafanya nini, wanafanya nini huko juu kwa kuweza kumalizisha hii mambo, kwa kuweza kuangalia kama huyu utasema ni wizi, ni wizi kabisa macho wazi, kwa kuwa umalizike, baache kulomba hii 1500 francs. Utafanyika namna gani? Tuko napigilia na kama tunapigilia hatulali na hatuachi, ijapo wao wanatuma rapport kwa mwanabunge kule kujimbo Tanganyika, na sisi huku tuko tunafanya ngazi kwa ngazi, tunapeperusha habari, tunapita kwa radio kwa kuweza kupeperusha, kusikisha wazi watu na kuweza kuombaomba ku serikali kusema kama bayama baone ko razi kusema kama hii binapita mno kiasi depo inakuwa miaka kadhaa, lakini makuta kazi kuombomba hiyo makuta iko naenda wapi? Iko naenda wapi? Haijulikani fasi. Kumbe tufanye suivi na suivi tuko nafanya na njoo tuko naendelea kufanya masuivi, batusaidie kwa gouvernement ku mettre fin ya hii kulomba 1500 francs kila siku.
Shirika la umma.
Antuka kweli inatatiza kabisa, hatuchoke na kufanya maplaidoirie wakati wanatuletea ile malalamiko.
Lakini ingawa umesema kwamba mnawasiliana na viongozi wa polisi wa usalama barabarani mara na viongozi wa tarafa, lakini hali hii imedumu kwa muda mrefu. Unadhani maongezi yenu yanasikika kwa viongozi wa serikali ama la?
Bon, vile tuko tunasema hako tunafikisha kuangalia mazungumuzo, vikao, hakuna yenyewe iko naweza kuonekana kama vile suluhisho. Njo pale wako nasema kama hiyo motard batembeza magari kama make sauti yetu haisikiliki, au viongozi wetu wa shirika raia au wafikishe malalamiko, ni pale iko inaonekana vile sababu tuko nazungumuza lakini hakuna mabadiliko.
Unadhani kwa nini hakuna mabadiliko? Ni njama pamoja na viongozi wa serikali ama nini unadhani kama mkuu wa shirika la umma?
Ile kama haifiki kubadilika, njo ile wanakuwa wanasema hivi beko wanaleta vitu vikwazo kwa vikwazo. Wakati wataenda kuangalia, si tuko tunaenda tunamkumbusha serikali, wakati wataenda kuangalia wanaangalia trop c'est trop. Itafika kwa nini? Trop c'est trop. Wakati kama inakuwa trop c'est trop, ndo maji inajaa, inajaa, inaweza kumwangika, itafikia namna gani? Fika inaweza kumwangika. Inakuwa wanzu waanze kutafuta kujichukulia ile tunawaambia raia hapana kujichukulia, kujamulia. Tunawaambia mchunge, tutafanya nguvu sana, tupige hodi juu na chini, hata kuniva Kinshasa, hata kuniva province ya Tanganyika. Tupige nguvu, tupige debe sana, watafikia tu siku moja wanaprendre ma décision. Na hii tunasema tena bana bunge betu batusaidie nguvu yetu sisi shirika raia kunjoi tuko naifanya, tuko nafanya mikutano haifanyikiwi. Siku moja hii 1500 imalizike, itakuwa ni réponse yenyewe population atasema na kutumainia kusema kama hapana, viongozi tangia huko tuko nao na viongozi wa juu wiko nafanya kazi, kazi isiishe.
Nini kifanyike kama shirika wa umma? Nini kifanyike ili usalama wa usafiri barabarani uwe wa usalama, kusikuwe madai ya kulaumiana ama polisi ama shirika la umma mnalaumiwa ama viongozi wa serikali walaumiwe?
Ni kumalizishe
Nini kifanyike?
Ni mambo ni tatu kubwa. Jambo la kwanza ni kumalizisha kwanza ile rapport 1500 francs mali. Kama tu wa polisi wanalipwaga na serikali, kama wanalipwaga na serikali bakamate ma disposition sema kama ile 1500 francs baimalizishe na baiache. Jambo ya pili ni kubadilisha ma stratégie mule naikalaka, ba répondre kuma norme ya PCR. Batu hapa wanatembea kwenda Lubumbashi, ma grand centre, ma centre ville, banatembea banaona gisa pesa banatumika, basimamaka kuma bifurcation kwa bana réglementer population itambue kwanza kazi ya PCR. Lakini hapa leo wakimwona PCR anapita, ya ni bale beko tu vile bomu ni kuwinda winda tu, ni kuwinda winda tu, kutafuta tu kama ni vitu gani. Basi kwa bana baconsidérer kama vile watu wa kutafuta ma infraction hapana, au moins infraction jiprésenter njo baende wakimbilie kama kuna kuwa accident barabarani afadhali, lakini bakuwe kufasi ya ma rond point, barudie batoke mule ma point wenye bekwamo, barudie kuinje ya mugini, baingie ndani ya mugini, baikale ku ma rond point na ile raia baanze kuréglementer, wanasimama fasi ya soko wana réglementer, banyangula mkono, banashusha mkono, banapeleka mkono mumbavu, banarudisha hivi, baraia wanakwenda wanazoea polepole. Utaona mtu atatoka Moba anaenda ku Lubumbashi, atakuwa anajikuta kama vile iko mwinchi yao ya Kongo. Ya tatu ni kama ko ba PCR abana formé mu matière ya code de la route, baende ku recyclage bakwe formé. Bakisha kwa formé inaweza kupunguza ile unyanyasaji, puisque ma infraction ya code routier beko na ni kutâtonner tu, kutâtonner tu, kutâtonner tu. Est-ce que vraiment iko à la place les d'autres infractions? Utaenda kuangalia ma infraction iko vraiment iko tofauti na nje Na or batu nimekujua sheria ya barabarani, ba motari watimizaji wa magari banajua masheria barabarani. Ile bwana journalist nilikuwa nayo point tatu kubwa, ikifanyiwa inaweza kuleta sura nzuri ndani ya tarafa ya Moba na Moba itaenda mbele.
Nao raia kadhaa wamejielezea kutokana na hali hiyo ambayo inafanyiwa na polisi wa usalama barabarani ndani mwa tarafa ya Moba.
Aba journaliste ici tuko naona na si benyewe tunabibwaka na ba motard, tuko naona combien de fois ba motard biko ba victime. Fashi yenyewe inapasha kusimama PCR ndio penye simami hapana, naenda kusimama fashi ingine. Et puis tunaona banakubeba kama ni busubuhi unafika pa shiti hapo penye basha kutia barrière juu ya kubeba makuta. Kama motard ana ile 1500 mutapita hapana, bana mi faire traîner na hapana hata embouteillage hakuna nini. Or PCR kazi yake tunajua baba journaliste ni kukala fasi juu ya ku réglementer code de la route, mais baba bafataki hata ile ni kwenda kukala kuma point yenyewe haina hata hapana pa rond point, banakala tu fashi moya ma point stratégique juu ya ku rançonner makuta kuba motard. Ile sisi kama vijana wa Kirungu tuko na uzanishi, tuko na huzuni sana na kuangalia koma ba autorité hapo biko na bachia banafanya mpaka vile. Or kazi ya PCR iko bien connue kwa batu bote ya kusema kama ye kazi yake ni kuorienter na ku faire respecter le code de la route. Mais bobe kwa nenda kufasha yenyewe hakuna hata unaona baba journaliste vile kubakansamba, mtu aende kale sa vile kwa Kingalata kule kwa mama kule bachukua kama mindi hapana pasi ya kuangalia pe wala kuna hata bifurcation moya, mais tunakuta pale PCR ya nini motari akitafuta kwenda Karonja, akitafuta kwenda wapi apita na bachele ma 1500 bado wapatia tena bora ibebe deux fois, busubuhi na magharibi. Est-ce que bana na souci hata bana bana je code de la route abangali kazi yabo kwa naangalia mpaka makuta tu.
Mimi kama mwananchi wa tarafa ya Moba, kwa maoni yangu mimi na kujua jinsi serikali anavyopasha kutumika. Serikali anatumika kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya sita na saa ya 11 anafunga kazi. Ile siku ya sita ni weekend na dimanche ni weekend, hakuna kazi. PCR anapasha kutumika, eko na muda wake wa kutumika kuanzia 7h30 wakati drapeau inapanda, anapasha kwa kuparade, anamaliza parade 8h anaingia mkazi, anatoka mkazi na 16h anafunga kazi. Ndio kazi ya PCR gisi sisi wengine tunaifahamu. PCR anapasha kufanya ulinzi wa barabara kama sheria ya kazi yake gisi inavyomruhusu yeye, yani ni polisi wa njia. Anapasha kufanya kazi yake ya nini ya kulinda njia na raia kwa kuepuka ajali kama vile ya gari, pikipiki, baskeli, kwa mtu wa mguu na mtu mwenye kutembea na vitu vyenye kutembezwa.
Kwenye tarafa ya Moba mimi naona tunatatizwa sana sisi watembeza pikipiki. PCR inakuwa ikilamuka 5h du matin inaingia kwenye balabala, inatunyanyasa sana. Saa journée ya jana tulibambwa mapikipiki mingi sana, maamande tunalombwa maswasanti, ikikuwa pesa kidogo 50,000. Sasa mimi kwa ombi yangu nilipenda viongozi vya tarafa ya Moba vitusaidie vione kwa hii maamande ambayo tuko nailipa mabarabara Kinkarata, Kansamba, sijui ile pesa kama na wao wako naipokea ile ma 50,000 ambayo tuko nailipa kwenye barabara Kinkarata ya Kansamba. Ndio ile nilipenda nijue kama na viongozi vya tarafa ya Moba viko naipata ile pesa ambao tuko nailipa, na kama ni viongozi ndio viliowaambia tuanze kulipa ile ma 50 60,000, ndio ile sijui viongozi vya tarafa ya Moba vitusaidia amba tunanyanyaswa sana. Haifai ile maeneo wako naikaa maeneo PCR inatakiwa kukaa ni kumarompwe me PCR ya huku kwetu tarafa ya Moba iko naikaa ni pembeni ya pori, ndo ile nilitaka viongozi vya tarafa ya Moba vitusaidie.
Nina huzuni sana kwa sababu kuna jambo moja sisi tunajua PCR anatumika de lundi à samedi, mais tuko na sanga banatumika na dimanche. Niko na exemple yenyewe mimi nalijionea, balikamata au moins 60 moto kunjia ya Kinkalata, na parmi ba motard balilipa 50 par moto. Ni ile natuzunisha sana kufatana na PCR kinsi ananyanyasa raia ya hapa nyumbani Moba. Hii ni unyanyasaji, na ndio maana tunataka kuomba kwa mabunge na Serikali ya juu kama ba député national. Kwa hiyo watusaidie kwa kuweza hii jambo imalizike haraka iwezekanavyo.
Nikihojiana na mkuu wa administrator wa tarafa ya Moba Mumbere Kagen Dudie, amesema ukubali hali hiyo inafanywa na polisi wa usalama barabarani. Mumbere amesema hivi sasa viongozi wa serikali wanajikita kuleta suluhu kwa muda mchache.
Ndiyo bwana journaliste, tunajua ya kwamba hiyo swali ya wapese kuhusu wakaaji wetu, wakaaji wamelalamika sana, na même conseil de sécurité locale tulisema, tuliongea juu ya hiyo mambo, na waliweza kuleta conseil kwa huyu kapitene Ramazani ambaye anahusika na hiyo service ya PCR. Tulisema ya kwamba PCR sio kunyanyasa wakaaji. PCR ni kuleta ordre, donc réglementer là où il y a le désordre. Wakati tulimuita kapitene kupima kumwambia wataximene wanalia sana kuhusu PCR ndani ya barabara, yeye alisema anakuwa na mikanda ambayo wanaita sheria, hiyo sheria code de la route. Alors kunakuwa mambo fulani fulani wamekwisha kuwa nayo pamoja na wataximen, inakuwa ni sous forme ya convention. Hiyo convention c'est puisque wapese wakafatililia taximen kwa kila mikanda ambayo wanaomba ndani ya code yao, wanakutanisha wataximene wengi wako hors sujet, wako hors règlement, wako hors la loi de la PCR. Et c'est pourquoi wanakuwa na ile yenye munasikia mambo yao ile ya kusema pesa rapport, sio pesa rapport, mais wanatuambia ile quelque chose ambayo wataximene wanaleta wanapeleka ndani ya trésor public. Ni vile ndio walituonesha, lakini sisi kwetu tuliwaambia kwamba kama ni kupeleka ku trésor public ikuwe na ordre, kukuwe ukweli, hapana kunyanyasa. Na kupitia hiyo tulikuwa na réunion, ilikuwa le jeudi passé, tulikuwa na président wa taximen wote wa Kirungu, tulikuwa na président wa taximen wote wa Moba Port pamoja na conseiller wao principal na pia kapitene wa PCR pamoja na service ya jeunesse. Tulisema kupitia malalamiko ambayo imekwisha kuwa nyingi sana, tulisema waweze wakaunda hiyo tunaita coordination. Hiyo coordination ndiyo ambayo inachapeauter kazi ya taximen pamoja na sisi leta, na tunawaza ndani ya muda ambao kunakuja watakuwa na bureau ya coordination ambayo tutasaidiana nao kumaliza hiyo makelele ambayo imekwisha kuwa kati ya PCR pamoja na wataximene pamoja na wakazi wetu wa mumugine. Donc hiyo kitu tutakireglementer sie pekepeke ndani ya muda mchache. Tulikuwa ndani ya réunion tukasema coordination ni yao ndio ikuwe naangalia, coordination itatue shida hiyo, shida ambayo inaleta makelele kati ya wa taximen pamoja na wa service wa PCR. Donc ni kwa hiyo napasha kuambia sisi kwetu tulishapata hiyo malalamiko na tulishamuonesha mkubwa wa PCR na tunaendelea kufuatilia, na ndio tulikala tukasema ya kwamba waunde ambayo wanaita bureau ya coordination de taximen, na hiyo bureau ndio tutaweza kuéliminer ile bapesa rapport ile muko nasikia na waza haitaweza ikasikilika tena. Mais kwa réunion yetu ambayo tulifanya pamoja na mkubwa wa PCR pamoja na wakubwa wa viongozi wa taximen, tulisema ya kwamba wakati tutatia bureau, puisque tulilomba le plus tôt possible, kwa hiyo saa wako na constituer wale watakuwa wa membre Ambayo watakuwa watacomposer hiyo bureau, ndio kazi ambayo wako nafanya kwa hii wakati tuko naongea na we. Alors tulisema wakati watakuwa na wamembres wa kucomposer bureau ya coordination, ni ndani ya hiyo bureau tutaweza kumaliza kila kitu ambayo imekwisha kusumbua wa taximen, ambayo imekwisha kusumbua wakaaji kupitia service ya PCR. Juu tulisema dimanche wanapasha kuwa ndani ya barabara, ni kuangalia kuleta usalama, kuréglementer nani circulation. Donc ni ile ndio tuliongea ndani ya ile réunion tuke dimanche wanapasha kuwa epe na mesure ya clémence kuhusu ile tracasserie ambayo wanakuwaka nafanya kusema pesa rapport. Na hiyo tracasserie ni paka pesa rapport ndio ambayo wataximen wako na déplorer kwa ngambo yao kuhusu service ya PCR. Mais à partir ya hiyo bureau ambayo watacomposer, tunajua ya kwamba situation yote itakuwa vema pamoja PCR pamoja na wa viongozi wa wataximen, hakutakuwa tena mkokotano yoyote, mambo yote itaenda salama.
Ni kwa sauti ya mkuu wa administrator wa tarafa ya Moba, na mimi natimisha habari hiyo ambayo imezungumzia kodi kutozwa na polisi wa usalama barabarani kwa wanabodaboda na madereva wa teksi pamoja na kazi ya polisi hao kwenye barabara ndani mwa tarafa ya Moba. Nikiwashukuru na kuwageni watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo, na mshukuru pia Bulamba Odo, director wa runinga, na Ibwala Ikoni Shambu kwa kufanikisha habari hiyo. Naitwa Isidoro Kashula ambaye nimewaletea habari hiyo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.